Makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu aliwasili nchini hivi juzi kati tu na hakufanikiwa kufanya press yoyote na waandishi wa habari mara alipofanikiwa kutoka katika nchi za wenzetu huko Ubelgiji. So alichokizungumza akiwa anatua pale airport kilikuwa ni kuhusiana na sakata la CAG na jinsi ambavyo ufisadi ulifanyika kwa namna moja ama nyingine. Alizungumzia juu juu tu sana, lakini watu wengi walitamani kuona anaingia deep zaidi, na badala yake akawa amesema uongozi ni ule ule, mambo ni yale yale, lakini pia ufisadi ni ule ule na watu wanaofanya hivyo ni wale wale. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika kwenye siasa ya Tanzania. Kwa hiyo haya yanayofanywa na CAG ni jambo la kawaida kabisa. Hayo mambo yaliyofanyika ni upigaji uliofanyika hapo ni kitu cha kawaida sana. So baada ya hapo hakuwa amefanya interview yoyote ile, lakini this time around Watanzania wengi walitamani kusikia anaongea chochote kitu kuhusiana na kuachiliwa huru kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya wa zamani wa Hai, Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya. Hii yote ni kutokana na kuachiliwa kwake huru, na wakili wake alithibitisha kwamba Lengai Ole Sabaya ana haki ya kushiriki kwenye masuala ya kisiasa. Na mnukuu anasema, haki ya kushiriki kwenye siasa bado ipo, makosa hayamzuii kwa ibara ya 67 ya katiba ya ibara ndogo ya pili C na D vile vile haimzuii, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya kifungu cha 36 hakimzuii Sabaya kutojihusisha na masuala ya kisiasa. Huyo alisema alikuwa ni Moses Mahuna, wakili wake Bwana Lengai Ole Sabaya. So this time around Mheshimiwa Tundu Lissu ameamua sasa kufunguka yake ya moyoni. Amemzungumzia Ole Sabaya na kuzungumza vitu vingi sana, vingi sana ambavyo yeye kama yeye ameona haikufaa huyu jamaa kuachiwa huru, lakini pia akakazia kwa kusema Makonda pia ni aina ya kina Ole Sabaya, so alitakiwa awepo in jail kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hakuishia hapo, akataja vitu vingi sana, akamwongelea rais aliyepo, lakini pia rais aliyepita hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. So sisi tuko hapa kukuhabarisha kama Baharia TV, lakini special thanks and credit for Dar24 man, tunaheshimu na Mungu awabariki sana fans kwa kuendelea kutuamini. God bless you.
Sabaya sio mkosaji wa kisiasa. Sabaya jambazi, amehukumiwa. Ni mimi ndio nimehukumu. Amehukumiwa kwa ujambazi wa kutumia silaha, na ambayo tunayafahamu sisi aliyoyafanya. Angeshtakiwa kwa yote aliyoyafanya ambayo tunayafahamu, angekaa gerezani maisha yake. Sasa hakuna utashi wa kisiasa kufanya makosa ya jinai. Wakwetu wamesingiziwa, Sabaya hajasingiziwa. Shida yangu mimi na serikali ya Samia ni hii: kina Sabaya wako wengi ajabu. Makonda, Paul Makonda yuko wapi? Anatakiwa ashughulikiwe. Kuna makosa mengine ameyafanya wazi wazi, wazi wazi kabisa, nyang'anya watu magari, nyumba, vamia na ni clouds. Wahalifu, kulikuwa na uhalifu. Nakwambia kina Sabaya wako wengi sana, wengi sana. Watu waliokuwa wananyang'anya watu mali na kufungulia watu makosa ya uongo haya. Kina DPP Mganga Biswalo, leo jaji. Umemsikia mama anasema juzi kwamba wananyang'anya watu hela wanazipeleka China. Hawa watu wote hawa walifanya makosa ya jinai, wanapaswa washughulikiwe kijinai. Lakini anachukuliwa Sabaya anakaangwa peke yake. That's my only regret. Na hiyo inaleta taswira kwamba pengine labda kuna sababu zingine zingine kwa Sabaya, lakini the fact kwamba anang'ang'aniwa peke yake wakati waliotenda makosa kama haya wengi. Kwa mfano, nikupe mfano. Sabaya amepelekwa pale kuchukua nafasi ya mtu anaitwa Byakanwa. Byakanwa.
Ana jina fulani Byakano, alikuwa DC Hai, ndiye aliyeenda kufanya nini? Kuharibu mashamba ya mwenyekiti nani Machame. Ule ni makosa ya jinai moja kwa moja, ukiachia mambo mengine, makosa ya jinai. Wamenyang'anya watu mali kwa mtutu wa bunduki kabisa, au kwa kuwatishia kuwafungulia mashtaka ya uongo. Hawa sio wafungwa wa kisiasa kama wanachama na viongozi wa Chadema. Hawa ni wahalifu waliotenda matendo ya kijinai. Hakuna jaji anataka kujihusisha na makesi haya ya Chadema. Tumekwenda mara kesi zetu zimetupiliwa mbali kwa sababu za nini?
Sawa.
Za kiufundi, yani unatafutiwa ka nini? Hapa huja cross T, huja dot I, unatolewa knockout.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo yote mengi yalifanyika actual kwa ushirika wa mahakama. Haya makesi ya bure haya si yalikuwa yanapelekwa mahakamani? Majaji wanajua ni ya bure, kila mtu anajua ni ya bure, lakini unampingaje Magufuli?
Sawa.
Mimi nimesema hivi kwamba kuondoa uharamu uliokuwa unaendelea ni jambo jema, kwa sababu uharamu umeondolewa ni jambo jema. Sawa sawa. Tunashukuru huyu aliyefanya nini? Aliyetambua kwamba alikosea na mtangulizi wake alikosea. Tunashukuru kwamba ametambua walikosea. Hatushukuru kwamba ametupa fadhila. Tumefanya mikutano ya hadhara tangu mwaka 92 tulipoanza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Wao wanakuja kugundua 2016 kwamba mikutano ya hadhara inarudisha nyuma maendeleo. Nafikiri unakosea ukisema tuna umetumia neno gani? Tunahubiri kushukuru. Sasa mimi sihubiri nini? Nahubiri habari ya katiba mpya ili kusije kukawa tena na rais anayeweza kauli yake tu ikawa ikachukuliwa na mapolisi au usalama wa taifa kuwa ndio sheria ya nchi. Tuwe na katiba mpya itakayo wanyang'anya hawa maraisi haya mamlaka ya kidikteta aliyoyaita Nyerere, ikawanyang'anya hayo mamlaka. Nimekuambia Dr. Slaa, tumwachie Dr. Slaa. Tumeelewa, anasema hivi, msiniseme.
Na hamtafanya hivyo.
Msiniseme.
Na hamtafanya hivyo.
Tutamsema sana. Hii ni nchi ya vyama vingi. Sisi ni chama cha upinzani. Kwenye sheria zote za Tanzania hakuna mahali hata pamoja ambapo imeandikwa kwamba mnapoikosoa serikali au mnapomkosoa rais mumkosoe kwa staha. Haijaandikwa mahali popote. Mimi sijai kuona kwenye sheria zetu. Kwa hizi lugha tamtamu hizi ni ndoano. Anataka tusimseme. Wajibu wetu kama chama cha upinzani ni kuikosoa serikali na kuipinga serikali, kwa sababu namna ya kuiondoa serikali ni lazima uikosoe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.